Hasa na kupata kwa njia iliyo safi, na Waswahili waliosema ni kwamba aliyekula kitovu chako kamwe hata kuachia matumbo yako. Na hapa kweli wananchi wamekereka, wanasema kwamba kile ambacho wabunge waliweza kufanya jana ni cha kuvunja moyo, kwani walitarajia kwamba wale ambao waliwatuma kwenye bunge wawatetee na wahakikishe kwamba pengine ushuru na bei ya bidhaa inarudishwa chini, lakini kwa sasa wao tusikie wanasema nini kutoka kwa wenyewe. Pengine nikianza na wewe, jana ulisikia kivipi ama maoni yako ni yapi kuhusiana na ile ushuru wabunge walipitisha jana?
Kwanza jina langu naitwa Ken Ruto, mimi ni mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu, na jana niliweza kukatapishwa sana na wabunge kwa kuweza kuongezea Wakenya mzigo ambao hatuwezi tukapepa, swala ambalo liliweza kutukasirisha. Katika kaunti ya Uasin Gishu tuko na wabunge sita, lakini wote niliona tu mbunge mmoja ambaye ni Mishra akijaribu kupigania. Lakini kitu kingine ningependa kusema kwamba hao wabunge walikuwa kama watoto ambao ni wa high school wenye wanafanya maandamano. Sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu tumekatapika, na hata hivyo tunapanga maandamano ambayo tutafanya leo ili kuonyesha kwamba tumeweza kukasirika kabisa. Hili ni suala ambalo limeweza kutupea mzigo. Imagine utakuwa unalipa pesa mingi, hata itabidi sasa sitaenda Nairobi tena kwa sababu sina transport ya kufika Nairobi. Hili suala limetukatapisha sana. So wabunge kama hawawezi hiyo kazi, warudi nyumbani. Hata saa hii tunaenda kutafuta signature milioni 1 kuwatoa hao wabunge ambao wameweza kutusumbua kabisa.
Asante. Pengine mzee, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na ushuru ambao umebebeshwa mzigo na wabunge?
Naona wanataka kuua punda kwa sababu punda kama imechoka na wanaendelea kunawa upanga, hii ni kunyoa wa Kenya. Sasa maoni yangu ni kwamba nawashukuru wale wabunge walisimama na wananchi, especially in Uasin Gishu. Namshukuru mbunge wangu wa Turbo Janet Rotich na mbunge wa Moiben Silas Tiren na mbunge wa Kesses Mishra na wale across the board kutoka Nandi Jembeine anaitwa Tuwei na Cornelius Serem wenye walisimama na sisi na Kutuny kutoka Kitale. Hawa ndio wenzetu na Keter Alfred wamesimama na sisi tangu jadi. Kwa hivyo nasema hivi, wajumbe wale walienda toilet kama kina Jepkut, tafadhali huwezi enda toilet na kujifanya kwamba unaumwa na matumbo na wewe unalishwa kwa State House. Hiyo ya State House ilikuwa na mercury pia. Mbona ukaenda John, ndugu yangu? Na wewe ulikuwa unakaa. Simama na wananchi. Wewe ulisaidiwa, ulikuwa umefukuzwa na Jepkonga, alafu sasa unaanza kupatwa na matumbo bure kabisa. Kwa hivyo tutasema Mungu atusaidie, na wabunge wenye wanahisani nzuri na wananchi wanasema wataenda Supreme Court, na kama wataenda Supreme Court, inshallah Mungu ako na sisi, kwa sababu hatuna nia mbaya na Kenya yetu. Watunyoe tu, lakini Mungu ako nasi.
Asante. Bwana Menjo, mtu wangu wa mwisho kabisa, maoni yako ni yapi kuhusiana na mzigo huu kwa wananchi?
Ya, hii mzigo kwa watu kama sisi ambao tulikuwa tunafuatilia vile uchumi ilikuwa inaendelea ni kwamba hii mzigo tulibebeshwa na serikali ya Jubilee, kwa sababu tangu 2013 walikuwa wameambiwa waone vile wana manage their economic affairs, lakini hawakufuata ile laini ambayo ilikuwa inatakiwa. So hii deni kwanza, unajua imefika kiwango ambaye Kenya yenyewe haiwezi kulipa, na ile kitu ya muhimu ni vile tunaweza kulipa hiyo deni, kwa sababu hata tukisema tupige kelele tusongeshe iwe 2018, 2020 haimaanishi hatutalipa hiyo mzigo, na ujue iko na interest. Sasa ile kitu ya maana ni tuone njia ya ku reduce ile projects ambayo inajengwa ambayo sasa haina maana sana, waone ile ya muhimu ndio ile inaweza fanywa. Lakini sasa tukiendelea kusema tuwe na mega projects na gharama ni ya juu na haina returns ya haraka, kama SGR kwa mfano, bei waliongeza juu sana, iliongezwa maradufu na iko watu walikula hiyo pesa. Ile ya Eurobond vile vile walileta pesa kutoka ng'ambo, lakini hiyo pesa yote haikufika kwetu. Sasa hii msalaba ilikuwa ya watu wachache wakienda kuleta, lakini sasa Wakenya wote itabidi wabebe, kwa sababu walisema mambo iendelee vile inaenda. Sasa mi naona hii ni changamoto ambayo itaamusha watu wajue kumbe ile walikuwa nafikiria ni inang'ara. Walisema ukiona iking'ara sana uangalie vizuri. Yeah.
Pengine nizungumze na kijana pia, maoni yako ni yapi kama kijana? Nyinyi hamna kazi, maoni yenu ni yapi kuhusiana na huu ushuru ambao umeweza kubebeshwa?
Okay, kwa majina ni Elvis Chei, mkazi wa Eldoret. Na kulingana na mimi maoni yangu naona ni kwamba wametufinya sisi.
Ukiangalia sasa inafaa ni kuwe shule, lakini nimetembea kutoka Langas kufika hapa, kumaanisha gharama ya maisha imepanda. Mtu hawezi kubali hata utumie ile shilingi 10 uko nayo kufika hapa hivi. Na tungeomba serikali tusaidie, kwa kuwa vijana tunaumia. Ukipata karatasi tunazo, hatupati kazi. Ukifika pale unasikia you have to have an experience to work, so inakuwa ngumu kwetu. Watupunguzie. Ukikuja pale Langas utaona maisha ni ngumu, upate nyanya at least nyanya moja sasa shilingi 10. So unaona inatusumbua sisi kama wanafunzi na tunaumia sana. So serikali tusaidie, na pia waangalie mwananchi wa kawaida, wasijione wenyewe tu huko juu. Najua hao waumii huko, sisi ndo tunaumia na si mzuri kwa Wakenya. Asante.
Asante sana Rashid na Hassan hapo studio. Ni kwamba maoni ya wananchi hasa wakaazi wa mji huu wa Eldoret ni kwamba wamewaweka kwenye kipimo wale wabunge ambao wanasema walikimbilia chooni na kujificha na hawakuweza kukuja pengine na kusimama na wananchi. Wanasema chuma chao kimotoni, na wanatarajia na kuomba kwamba siku ile wabunge wataelekea mahakamani, basi wanaomba siku hiyo bahati iweze kusimama, pengine ndio iweze kuokolewa katika mzigo huu ambao wameweza kubebeshwa na bunge hiyo jana. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mji huu wa Eldoret, kwenu studio.